Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu na kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha yetu. Ni kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 26, tutasoma mstari wa 36 hadi 46. Kisha Yesu akaenda pamoja nao bustanini Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa nami niende pale mbele kusali. Akawachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuwa na huzuni na mahangaiko. Hapo akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Basi akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Akawaendea wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, ndiyo kusema hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akasali, Baba yangu, kama haiwezekani, kikombe hiki kipite bila mimi kukinywa, basi utakalo lifanyike. Akawaendea tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa yamebanwa na usingizi. Basi akawaacha, akaenda tena kusali mara ya tatu kwa maneno yale yale. Kisha akawaendea wale wanafunzi akawaambia, Je, mngali mmelala na kupumzika? Tazameni, saa yenyewe imefika, Na mwana wa mtu atatolewa kwa watu wenye dhambi. Amkeni, twendeni zetu, tazameni, anakuja yule atakaye nisaliti. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni tunasema mapenzi yako yatimizwe, yaani jinsi atakavyo Mwenyezi Mungu na ifanyike hivyo. Kwamba tumejiachilia kwa Mungu mwenyewe afanye anavyotaka kufanya na sisi. Tumejiachilia kwa Mungu mwenyewe afanye anavyotaka kufanya na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu yanachukua kibao mbele. Mapenzi ya Mungu yanachukua kibao mbele. Tena leo Kristo anatuonyesha hilo, hata kama ni Mungu. Anasema kwamba Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Kikombe gani? Kikombe cha mateso. Kikombe cha nini? Cha mateso, kikombe cha changamoto. Tunapitia mateso mengi, tunapitia changamoto nyingi.
Na mtu yeyote atasema kibinadamu, sema mimi sitaki mateso, lakini kuna hata changamoto zingine ambazo Mungu anazikubalia, mateso mengine, kikombe kingine cha uchungu ambacho Mungu anakikubalia kije katika mikononi mwako kwa sababu ya sifa na utukufu wake, kwa sababu ya kukamilisha muradi wake Mwenyezi Mungu ndani yako. Kikombe cha mateso, kikombe cha uchungu, kikombe cha changamoto, ningependa kipite, lakini mapenzi ya Mungu yatimie. Mungu kama anataka niyapitie hayo, niko tayari. Mungu kama anataka niyapitie, niko tayari. Niko tayari. Si eti Mungu anataka tuteseke. Lakini kuna huduma fulani, kuna kazi fulani anataka tu ikamilishe, lakini inakuja na kikombe cha nini? Cha mateso, ambacho kama mwanadamu ni rahisi kusema hiki kikombe kipitie mbali, mimi sikihitaji. Lakini mwanadamu ambaye anamtumainia Mungu unasema mapenzi yako yatimie. Tuache mapenzi ya Mungu yafanyike katika maisha yetu jinsi Mungu atakavyo. Ndio jambo la muhimu kabisa, jinsi Mungu atakavyo. Hata kama kuna kikombe cha machungu, kuna mahali ama kuna jambo fulani Mungu anatekeleza maishani mwako. Ni kusarenda kila kitu katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Yote yakatendeke au yakafanyike jinsi Mungu anavyotaka, sio sisi, jinsi Mungu atakavyo yeye. Kristo Yesu alipokuwa hapo ulimwenguni, Kuna huduma fulani ilifaa afanye kutukomboa, kukomboa ulimwengu mzima. Kukomboa ulimwengu mzima. Na sio huduma rahisi, sio kazi rahisi. Iliambatana na kikombe cha mateso. Ilifaa iambatane na kikombe cha mateso. Ndio sasa hivi Kristo anajiandaa. Ndio maana alienda Gethsemane kusali. Tuwe watu wa kusali kila wakati. Tuwe watu wa kusali kila wakati, maana sala hutupa nguvu. Sala hutupa nguvu kuyakubali mapenzi yake Mwenyezi Mungu hata kama ni machungu. Unaposali Mungu anatupea nguvu. Tujifunze kusali kila wakati kabla ya kutekeleza kile ambacho kiko mbele yetu. Ili Mungu aweze kutupa nguvu ya kufanya hiyo kazi ama hiyo huduma vizuri. Kristo alienda kusali. Anajua yale ambayo iko mbele yake. Akawachukua Petro na wana wa Zebedayo, akaanza kuwa na huzuni na mahangaiko. Akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Tujifunze kukesha pamoja na Kristo. Tujifunze kukesha pamoja na nani? Na Kristo.
Basi akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Nimesema kikombe ambacho kiko mbele ni kikombe cha mateso. Mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimie. Tumsifu Yesu Kristo. Akawaendea wale wanafunzi akawakuta wamelala. Huu sio wakati wa kulala. Wana Padre Pio, huu sio wakati wa kulala, ni wakati wa kusali. Mashambulizi ni mengi. Kikombe ambacho kiko mbele yako kimejaa mateso, hautakiweza kama hausali. Yesu alikuta wanafunzi wamelala, amewaambia kikombe ambacho kiko mbele ni cha mateso, ama wanafikiria hicho kikombe ni chake tu peke yake. Tusali. Akamwambia Petro, ndio kusema hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja. Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka lakini mwili ni dhaifu. Kristo anasema tukeshe na kusali tusije tukaingia katika nini? Majaribu. Wana Padre Pio, tudumu katika sala. Sala zitatulinda na kutuzuia kuingia katika nini? Majaribu. Roho inataka lakini mwili ni dhaifu. Ubinadamu utakufanya usikie uko dhaifu, umechoka kurespond kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Akaenda tena mara ya pili akasali, Baba yangu, kama haiwezekani kikombe hiki kipite bila mimi kukinywa, basi utakalo lifanyike. Bado anataka mapenzi ya Mungu yatendeke, sio yake. Akawaendea tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa yamebanwa na usingizi. Yaani wakati ambapo unahitajika kusali ndio wakati unapata mtu amelala. Basi akawacha akaenda tena kusali mara tatu kwa maneno yale yale. Haikuwa rahisi, kikombe kipite. Kisha akawaendea wale wanafunzi akawaambia, je, mngali mmelala na kupumzika? Tazameni, saa yenyewe imefika, na mwana wa mtu atatolewa kwa watu wenye dhambi. Saa imefika. Saa imefika na nyinyi bado mnalala. Saa imefika. Sasa baada ya sala ni kana kwamba Kristo amejiachia kabisa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatimie. Sala zimempa nguvu, haogopi tena. Sala zimempa nguvu, haogopi tena. Amkeni, twendeni zetu, tazameni anakuja yule atakayenisaliti. Yuko tayari sasa. Baada ya kukesha kwenye maombi, yuko tayari. Sasa tuende, niko tayari, twendeni. Naomba tusonge tu mbele kidogo, mstari wa 47 sema, basi Yesu alipokuwa bado anasema nao, mara akaja Yuda, mmoja wa wale 12. Pamoja naye walikuja watu wengi wenye mapanga na marungu, ambao walitumwa na makuhani wakuu na wazee wa watu. Huyo aliyetaka kumsaliti Yesu alikuwa amekwisha kuwapa ishara akisema, yule nitakayembusu ndiye, mkamateni. Basi Yuda akamkaribia Yesu akamwambia, shikamoo mwalimu, kisha akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulichokuja kufanya. Hapo wale watu wakaja wakamkamata Yesu wakamtia nguvuni. Yesu alikuwa amejiandaa kwamba wamkamate, apitia mateso, sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kukomboa ulimwengu mzima. Hata sisi tuko na mateso, tuko na changamoto ambazo tunaweza omba zipite isikuje kwako, lakini siku ya leo Kristo anatufundisha kitu. Kuna changamoto, kuna mateso mengine lazima tu yapite kwako ndio uweze kufika mahali pazuri, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Tujifunze kwamba ni lazima mapenzi ya Mungu yakatimie katika maisha ya kila mmoja wetu. Mapenzi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha ya kila mmoja wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa. Tunaomba ukatutumie Roho Mtakatifu, ukatutumie neema zako zitusaidie kukubali mapenzi yako yaweze kutimia katika maisha yetu. Mapenzi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha ya kila mmoja wetu, hata kama ni machungu, kwa sababu kuna huduma, kuna kazi ambayo Mungu anataka akatimize kupitia mikono zetu. Mungu atende na atende kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo itembee katika familia zetu, itupe nguvu ya kudumu katika sala, maana tunaposali Mungu atatujalia nguvu ya kukubali mapenzi yake yakatimie katika maisha yetu. Mungu atulinde, Mungu atukinge na mabaya ya shetani, na pia Mungu akakutana na mahitaji yetu ya kila siku. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ili kila wakati tuyakubali mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na pia tudumu katika sala, kukesha na kusali. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mbarikiwe sana.